What's up, y'all? It's King Combs, and right now I'm taking over my pop's Instagram. We're gonna be posting videos by spreading good energy and taking y'all down memory lane of all the positive things he did. So stay tuned and watch this. Let's go. We love you, Pops. Happy birthday.
Ebana, familia ya P Diddy mpaka kwa hivi sasa wameamua kuchukua jukumu la kuonyesha jamii kile ambacho baba yao mzazi alikuwa anakifanya katika siku ambazo alikuwepo katika jamii. Kwa hivi sasa P Diddy, kumbuke kwamba anashikiliwa bado na jeshi la polisi katika magereza moja ambayo ipo huko Marekani. Na itambulike mpaka kwa hivi sasa P Diddy yupo katika mikono hiyo ya sheria kwa lengo kwa shutuma zile ambazo anashikiliwa nazo, kwani mpaka kwa hivi sasa hakuna hata moja ambayo imeweza basi kudhihirishwa katika jamii, bali wengi wao wamekuwa wakiwa mhukumu kwa baadhi ya vitendo ambavyo vimekuwa vikifanyika katika nyumba yake. Sasa jukumu la familia ambalo linaendelea mpaka kwa hivi sasa basi ni hususan katika swala zima, kama ulivyomsikia mwanaye ambaye ni wa kiume ambaye amefanana naye kwa kiasi kikubwa sana, anasema kwamba kwa hivi sasa wataamua kuonyesha jamii mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya katika kipindi ambacho yupo katika uraia wake na amekuwa akiyafanya na akiwapendeza katika jamii. Ataamua basi kuanza kuyaposti, lakini pia amemuishi happy birthday, kwani ni siku mbili tu mpaka kwa hivi sasa tangu birthday yake iweze basi kupita. Ni tarehe 5 ambayo ilikuwa ni siku ya birthday yake na ametimiza miaka 55 hivi sasa tunavyoongea kwamba P Diddy bado anashikiliwa katika vyombo vya dola. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, nitakusogezea yale yote yatakayojiri katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.